Asubuhi inapofika napata wasaa wa kufungulia television kabla sijafanya jambo lolote. Namwona mbunge wa Gairo. Huyu ni Ahmed Shabiby.
Natakiwa kila sehemu ambako mfanyabiashara anaonewa, wewe uingilie kutetea. Lakini mmejielekeza sana kwenye viwanda. Viwanda, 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 sawa. Kuna kiwanda cha General Tyre kilikuwa namba 1 katika East and Central Africa kwa ajili ya kutengeneza matairi bora.
Baada ya kumsikiliza kwa makini, nikapata wazo la kufanya ziara jimboni kwake, nione anachokifanya kwa wananchi wake. Je, anafanya siasa au maendeleo? Safari ya kuelekea Gairo ikaanza nikiwa na lengo la kujionea maendeleo ya jimbo hilo. Na nilipowasili jimboni hapo nikapata wasaa wa kuuliza wenyeji wa eneo hilo baadhi ya mitaa inayopatikana Gairo. Naambiwa kuna Kilama, Iyogwe, Idibo, Chakwale, Chigela, Mkalama na Msingisi, ikiwa haya ni baadhi tu ya maeneo. Kama unavyofahamu, adha kubwa katika maeneo mengi nchini ni maji. Napata shauku ya kutaka kufahamu jimboni hapa changamoto ya maji imetatuliwa kwa kiwango gani na vipi kuhusu umeme.
Huduma ya maji ilikuwepo, yani hali mbaya sana, tulikuwa tunagombania maji kipindi huko bondeni. Lakini sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu katujalia. Tunamshukuru mbunge wetu kafanya mifaya makubwa sana kwa kutuletea maji. Sasa hivi tunaona hali safi.
Kwa kweli tulikuwa tunachota kwenye vikorongo. Kwa kweli kwa hali hii nimepata, Mungu ametusaidia na serikali imetusaidia. Tunashukuru kwa kupata mradi huu. Tunashukuru kwa kweli, Mungu atusaidie na serikali tunayopongeza kwa mradi huu.
Wito wangu ni kwamba kwa wananchi, kwanza kitu kikubwa tuweze kulinda mazingira. Tusifyeke miti ovyo, tusiharibu mazingira ya chanzo cha maji. Tukizingatia zaidi sisi wananchi tutafanikiwa kulinda huu mradi wetu.
Kuhusu miundombinu ya barabara nikanong'onezwa kuwa kata zote zinafikika kwa urahisi, kwani zimeunganishwa na barabara zinazoruhusu kupitika kwa nyakati zote. Nafunga safari kujionea baadhi ya barabara zinazounganisha kata za jimbo la Gairo. Ngoja nigeukie swala la elimu. Naambiwa 70% ya maendeleo ya elimu ya jimbo la Gairo lina mkono wa mbunge Shabiby. Vifaa vya shule kama vile madawati, ujenzi wa vyoo na majengo ya shule yanafanywa na mbunge Shabiby kwa kiwango kikubwa. Navuta pumzi kidogo na hamia kwenye sekta ya afya. Naambiwa zamani kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma za afya, ikiwemo kusafiri umbali mrefu kupata huduma hiyo, lakini sasa kuna zahanati na kama haipo basi ujenzi unaendelea. Napata shauku ya kupita baadhi ya kata kujionea yaliyomo yamo.
Zahanati yetu inapokea wagonjwa wa nje, huduma ya nje, ambao ni wagonjwa tu wanatibiwa kwa muda mfupi na kuondoka majumbani. Huwa tunawalaza tu kwa muda mfupi. Lakini pia tuna wagonjwa ambao tunawapokea kwa huduma ya uzazi ambao tunaita kama kliniki, ambao ni mama, baba na mtoto na familia kwa ujumla. Tunatoa huduma ya uzazi wa mpango na kuzalisha wa mama. Lakini pia hata ushauri na saa na upimaji wa virusi vya ukimwi.
Wananchi walikuwa na shida nyingi sana, kilomita 40 kufuata huduma za matibabu Berega ambao iko wilaya ya Kilosa ilikuwa ni kazi. Kwa sasa wananchi wa kata Taragwe wote wanapata huduma hapa. Karibuni vijiji vitano vyote wanatumia zahanati ya Makoyo. Kwa wananchi ile bugu imepungua sana.
Kuhusu michezo nako jimboni hapa hawajabaki nyuma. Nauliza kuna kiwanja chochote cha michezo? Naambiwa mbona uko nyuma wewe? Twende ukaone uwanja wa mpira wa kisasa uliopo jimboni hapa ambao ukikamilika utaruhusu kuchezwa kwa michezo ya kimataifa ndani na nje ya nchi.
Uwanja huu mpaka utakapokuwa umekamilika utagharimu shilingi milioni 250, na mpaka hapa tulipofikia umeshagharimu kiasi cha shilingi milioni 140. Na labda matumizi ya uwanja huu, kwanza kwa kawaida uwanja unatumika kwa ajili ya michezo, mpira wa miguu, lakini pia uwanja huu kama unavyoonekana, na sisi mtazamo wetu ni si hasi, ni chanya, ili kwamba kama kuna uwezekano wameshakuja hapa timu ya Mtibwa Morogoro kuja kuangalia ili waweze kufanya kama ndio uwanja wao wa nyumbani. Kwa tunaamini kabisa sisi watu wa maeneo ya Gairo sasa tutapata timu ambayo itakayokuwa imechukua uwanja huu sasa kama uwanja wa nyumbani, na tunaamini kabisa ligi kuu tunaweza tukaifaidi sisi watu wa Gairo kwa kutumia uwanja huu. Lakini pia utakuwa na hata maonyesho mbalimbali, wakija wasanii mbalimbali sasa tutatumia uwanja huu, watu watakuwa wanatoa viingilio sasa. Kwa itakuwa ni chanzo cha mapato cha Chama cha Mapinduzi wilaya ya Gairo.
Ziara yangu ya Gairo inakomea hapa, lakini nitarejea tena kuja kukagua vile ambavyo vilikuwa katika mipango ya kufanyika na je, vitatimia mpaka kufika 2020. Nafunga safari kurudi jijini Dar es Salaam zilipo ofisi za Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.